2021 ni mwaka ambao utakumbukwa na wamiliki wa hoteli kama mwaka ambao ulikuwa wenye giza tele. Manake hoteli karibia tatu au tano zenye majina makubwa zilifunga nchini Kenya. Hoteli ya Intercontinental, hoteli ya Norfolk, hoteli ya Radisson Blu tawi lake la Upper Hill ikaweza kufunga. Vile vile si hiyo peke yake, ziko hoteli kadhaa ambazo zilifunga, mpaka zile ambazo wengi walikuwa wanazipenda katika mbuga za Tsavo, nyingine katika mbuga za Amboseli, wakifunga kwa sababu ya kukosekana kwa wateja na hali kuwa ngumu na uchumi kuweza kuzivuta chini hoteli hizi. Lakini mwaka 2022 unaonekana mwanga unaanza kuonekana, nuru imeanza kuwawakia wamiliki wa hoteli. Je, kutaendaje? Ni mwaka ambao pia kumbuka kuna siasa za 2022. Wamiliki wanaona nini? Je, kuna imani? Na je, wana wito gani kuhusiana na siasa ambazo nyingine tumeona katika maeneo cheche za maneno zikianza kuwa kali hadi wengine kufikishwa katika mahakama? Yote tutajadili hapa na Mike Macharia, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ama wa chama cha wamiliki wa hoteli humu nchini Kenya. Karibu tena. Tukianzia pale pale ambako tulikuwa tumeachia, hususan hizi hoteli tano kubwa nchini Kenya zimefunga, Intercontinental, Norfolk, ambazo zilikuwa katikati ya jiji la Nairobi. Wageni mashuhuri wakishuka Nairobi wanaingia katika hoteli hizi. Vipi tunajitoa upya mwaka 2022 ili hizi hoteli kama zina uwezo wa kufufuka zifufuke upya?
Ni jambo la kuhuzunisha sana, Suleiman. Hoteli hizo ambazo umezitaja zingine ni za kihistoria. Historia yake ukifata kama Intercontinental ni historia wakati wa uhuru, wakati wa uhuru wa Kenya, ndio hizo hoteli zilijengwa. Hoteli kama Norfolk ile hata ilikuwa imejengwa mbeleni. Ni hoteli iko na miaka karibu 100 na kitu, miaka 100 na kitu. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha ukiona historia kama hiyo ya maana inaenda ni kama inapotea.
Nilishtuka wakati mmoja wakisema Intercontinental kuna wazo la kujenga stalls ili ipate fedha, watu waende pale wajenge maduka ya kuuza nguo na vitu vingineo
Sasa ndio utakuwa umemaliza historia kabisa kabisa. Hata afadhali tuifanye iwe museum ama tuwapatie wabunge pale iwe extension ya nyumba la bunge pale.
ya bunge.
Kuna wengine ambao wametuambia wako na mipango ya kufungua kama kina Norfolk au Fairmont wako na mipango ya kufungua, Radisson Blu wako na mipango ya kufungua. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri.
Mikakati ya kufungua ni ipi, na labda mwanga unatoka wapi? Kama chama cha wamiliki nyinyi mnaona saizi imani yenu inatoka wapi?
Imani yetu inatoka kwenye biashara. Tukiweza kuendelea na biashara bila kufunga fungua funga fungua, unajua tukikopa pesa kwenye benki, kama ukienda benki wanakuambia utakuwa ukilipa kila mwezi, si ndio?
Naam.
Wanajua biashara yako, labda una mapato kila mwezi, unalipa kila mwezi.
Naam.
Lakini sekta yetu ya utalii haifanyi kazi hivyo. Unaweza pata labda watu wako wengi
Disemba.
miezi mitatu hivi, alafu wanapungua, alafu sasa. Kwa hivyo ukienda kwenye benki ukiwaitisha, ukiwakopa pesa, watakwambia tuonyeshe vile utakuwa ukirudisha kila mwezi.
Kitisha mkopo.
Na ndio hapo awali nilikuwa nimesema kama serikali ingeweza kutupatia mikopo na mikopo ambayo sio ghali sana. Labda unapata labda interest inaweza kuwa kama
Riba ya mikopo ile iwe ya chini kidogo.
iwe ya chini, ikuje.
Lakini serikali yenyewe pia imekopa kwingi.
Imekopa na imejaribu lakini wakitupatia, unajua kuna mikopo aina mbili. Kuna mikopo ambao wanaita commercial loan na kuna mkopo wa development. Yeah.
Naam.
Mkopo wa development unafaa iwe riba iwe chini kidogo kushinda commercial.
Ule wa kibiashara tuseme.
Ndio kibiashara, ndio sababu ndio unaona tukizungumza na serikali, unajua mwaka jana walichukua nini parastato kadhaa za serikali wakaziunganisha. Na kuziunganisha wakaita moja Kenya Development Corporation. Ile ndio ilichukua Consolidated Bank, ikachukua Tourism Finance Corporation, ikachukua wengine. Kwa hivyo sasa Kenya Development Corporation, hapo ndio tungependa serikali ikuje na mpango wa kutukopesha pesa kutoka kwa Development Corporation, na iwe ni mkopo wa development. Vile tutaweza kurudisha wageni. Wageni wakirudi, sisi tutafanya kazi, pesa tutarudisha na tutaendelea. Kwa hivyo hapo ndio tunatarajia labda serikali inaweza kutusaidia.
Hizi kampuni ndogo ndogo, tuachane na hizo kina Fairmont, tuachane pia na kina Radisson Blu. Tunaona pia kuna hoteli ndogo ndogo ambazo sasa hivi zimeanza kujenga, kama hii tulioiangazia katika taarifa yetu kuu leo hii, iko kule Dabaso, katika eneo la Watamu. Munawaambia nini nyinyi? Munawashauri vipi hoteli ndogo kama hizi ili zisijipate mahali ambapo wengi wanafungua kwa mbwembwe nyingi alafu baadaye wanafunga, wanaanza kusema hatuwezi kuhimili, wafanyikazi ni wengi. Naam.
Kwanza niwape pongezi au Dabaso kwa vile wakati huu kupata mtu anataka kuanzisha hiyo biashara na vile mambo yamekaa ni si rahisi. Kwa hivyo ni mtu ambaye mwenyewe amejiamini anaweza fanya hiyo biashara. Shida sana sana ni ardhi. Ardhi ndio iko na bei ghali. Kwa vile hata ukitaka ukinunua ardhi hapa Nairobi ama hata Kilifi kwenyewe, unapata bei ya ardhi iko juu. Kwa hivyo hata kama unajenga hoteli ndogo ama unajenga hoteli kubwa, bado uko na ile bei ya ardhi. Kwa hivyo kama tungepata njia ya kushukisha bei ardhi ya serikali, serikali inaweza kuja ituambie, tuko na shamba hapa eka 100 na tunataka watu wa utalii waje wa invest. Hoteli moja tutakupatia kwa nini ardhi kwa bei nafuu. Mwingine tengeza mahali pa entertainment, mwingine tengeza mahali pa spoti. Unajua spoti pia ni utalii. Yeah. Mwingine hivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo kama tungeweza kupata bei nafuu ya ardhi, ungeona watu wengi wakiingia kwa hiyo sekta. Au wengine au tayari wako ndani, tunawaambia waangalie mipango yao ya biashara. Panga, angalia unaweza kutengeza senti ngapi kwa mwaka. Hizo senti zinatosha wafanyikazi wangapi? Zinatosha kulipa stima, zinatosha maji na pia ushuru lazima ulipe. Kwa hivyo tunaambia unakuwa unatengeza business plan ndio usije ukajipata uko taabani. Ingawaji unaweza pata kuna labda kama janga hili la corona ambalo alikuwa linatarajiwa, huwa linakuja na linafagia watu kadhaa, inapita na watu kadhaa, alafu kuna wengine wanabaki.
Naam, tunaelekea msimu wa siasa pia na bado corona ipo. Hayo masuala mawili unayazungumziaje?
Upande wa siasa, kama wamiliki wa sekta ya utalii tumezoea siasa. Siasa tumekuwa nazo tangu wakati kulikuwa na shida tangu 92. Nakumbuka wakati kulikuwa na shida kule Enoosupukia. Kulikuwa na shida 97, ile ya Kaya Bombo ile. Na hiyo iliumiza utalii sana. 2002 hatukuwa na shida yoyote. Lakini mwaka wa 2007 ndio tukakuwa na shida ile ya kwanza, mara ya kwanza baada ya uchaguzi. Tunawaambia wenzetu wanasiasa, jipigieni debe kwa njia ya ungwana. Muache matusi, muache kueneza chuki. Na tukimalizana, mkishindwa, ule ameshinda achukue ushukani, ule ameshindwa ajiandae tena didi mwaka 27 unakuja.
Asante sana. Ni Mike Macharia, huyo ni afisa mkuu mtendaji wa chama cha wamiliki wa hoteli humu nchini Kenya. Nimshukuru sana kwa kutupatia fursa na wasaa wake kuja studioni hapa kuja kutueleza na kutufahamisha kwa kina kuhusiana na masuala mazima ya vipi ambavyo biashara imekuwa hasara ya shilingi bilioni 100 waliweza kuipata katika miaka miwili ambapo corona kweli kweli ilikuwa imeshamiri katika maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya na Ulimwengu kwa jumla. Sina la ziada ila kutamatisha sehemu hii ya jarida Alhamisi hii ya leo, nikutakie mchana mwema. Mimi naitwa Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa heri.